Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Billnass pamoja na mrembo Nandy. Leo bana ni siku ambayo wameweza kutimiza miaka kadhaa kwenye mahusiano yao, miaka kadhaa kwenye mahusiano yao toka wameanza mpaka leo walikofikia. Ni safari ndefu sana kiukweli. Mimi naweza kuwapongeza, japokuwa watu wanasema kwamba kwa nini msioane? Kwa sababu kama mmeweza kukaa kwenye mahusiano kwa miaka kama hizi, kwa nini msioane tu jamani? Lakini tunakumbuka hapo katikati cha kutokea Nandy alikuwa mbali na Billnass, Billnass pia alikuwa mbali na Nandy, Nandy alikuwa na mtu mwingine. Kuja tena wakayajenga, wakawa wamerudiana, maisha mengine yakaendelea kama kawaida mpaka sasa hivi. Yeye anahesabu ni miaka kadhaa toka wameingia kwenye mahusiano. Nandy pamoja na Billnass wameweza kuposti picha hii safi kabisa, picha nzuri, mapenzi kama yote. Alafu Nandy akasema kwamba I love you, ameshika karatasi imeandikwa I love you. Alafu hapo akaweka, akakunja vidole kuweka emoji, kutengeneza love ile kopa. Unaona kusema haba ni mazito, wanapendana sana. Alafu akaja akasema kwamba Billnass kaandika na kusema kwamba since 2016, toka 2016 tuko pamoja Disemba zote, japo Juni Julai huko bahari zinachafukaga hatari sana. By the way, akatagi pale wimbo wake ambao kaimba Nandy pamoja na Billnass vile vile Mr. Eazi. Kwa hiyo anasema kwamba toka 2016 tuko pamoja Disemba zote, japo Juni na Julai huko bahari zinachafukaga. By the way, part ngoma hiyo moja, ngoma kali sana, link ipo kwenye bio, kacheki. Kwa 2016 mpaka leo hii maana yake umetimiza miaka mitano. Leo 2021 sure miaka mitano. Kwa hiyo miaka mitano wapo kwenye mahusiano. Wapo kwenye mahusiano miaka mitano. Hongereni sana iseki kweli. Kwa nini msioane sasa jamani? Kwa nini msioane tu jamani? Ikawa confirmed. Unajua hivyo mnafanya kidini dini kwa watu wenye imani zao, wanasema kwamba mnazini hapo. Kwa Mwenyezi Mungu hajahalalisha. Kwa hiyo inabidi mfunge ndoa muweze kuhalalishwa na Mwenyezi Mungu, amue mke na mme. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba toka 2016 tupo wote, tuko pamoja Disemba zote, Juni, Julai huko bahari zinachafukaga. Akaja huyu hapo Elizabeth Michael akaja akasema kwamba machafuko ya bahari yawekwe kama nyongeza ya wateja pale Nengatronics. Love is beautiful, eh? Love is beautiful, lakini ai Billnass hongera sana. Huyo akaja Billnass akamwambia kwamba ukinunua simu moja unapewa na machafuko ya bahari mbili, karibu sana. Unasema kwamba kwenye bahari kuchafuka sasa jamani. Nandy Billnass akamwambia kwamba niacheni kwanza jamani. Unasema kwamba nyie si mlijifanya mmeachana, mbona leo mmerudiana tena? Mnataka waachane? Maombi ya watu mnataka waachane, sio? Hawezi kuachana. Unajua alipangalo Mwenyezi Mungu mwanadamu kulipangua ni kazi sana. Unasema kwamba hawa watu hutuzingua sana sisi. Yaani hawajawahi kuachana hata siku moja. Huwa tu wanajifanya kutuwangisha vichwa vyetu. Unasema kasema bahari zinachafukaga. Manake kuna kipindi ambacho inafikia situation wanakorofishana, bahari zinachafuka, hawajakaa sawa, hivi wanatengana kwa muda lakini wanarudia. Yaani ni kawaida kwenye mahusiano. Hata mke na mume sometimes inafikia point wanakwazana, huyu anashindwa kumuelewa mwenzake, huyu anafanya hiki na hiki, inakuwa ni ganzi ganzi, hamna kusalimiana tena wala nini. Hizo zinatokea sana. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha kukwazana. Wanasema kwamba wajaribu kufa na kuzimia hawakuwezi. Wanasema labda wamerudiana tena. Wanasema kwamba Billnass sio mjinga, apewe vijidudu vya jasiri alafu wanasema kwamba ameshakwambia jamani, ameshakwambia kwamba bahari inachafukaga lakini wanarudiana. Kwa hiyo msishangae bana. Wanasema kwamba naipenda hii kapo jamani, mimi naipenda sana. Yaani naipenda tena. Anaipenda hii kapo ya Rayvanny, jamani, Rayvanny ipo kichwani sana. Hii kapo ya Nandy pamoja na Billnass. Wanasema kwamba yani imebidi ni check it na nilie, maana sijui nijibu nini. Naona haya mambo yako poa sana. Anasema kwamba hii picha hajaiona Idris kweli? Akiona anaenda kurusha vijembe muda sio mrefu. Wanasema kwamba ole wenu mwachane, tutaandamana mpaka Ikulu. Wanasema kwamba hongereni sana, mnapendeza mkiwa pamoja. Wanasema kwamba imeisha hiyo jamani, shemeji hauna baya. Wanasema kwamba mnasomea udokta mmeelewa, lakini acho kiandika. Wanasema kwamba for real, or just you are promoting the music. Wanasema kwamba natamani kumtagi Juma Lokole aone hiki kitu. Wanasema kwamba sawa Nenga, lakini mtoto sasa ona mfano kwa Jux. Sawa Nenga, lakini mtoto sasa ona mfano kwa Jux. Si Jux kafanya nini? Anasema kwamba kwa pena tu ndo ninachojua mimi, kingine sijui kabisa.
Kuwapenda tu mimi ndo nachojua, mengine mimi siyajui kabisa. Wanasema kwamba Nenga hapo sawa sasa, tunapumua maana tulijua ameshaachana, kumbe mko wote. Big up sana bro, na Mungu awaweke zaidi na zaidi. Wanasema kwamba Nenga we ni moto. Wanasema kwamba habari isije kuchafuka Januari, bradi itakuwa ni baraa. Wanasema kwamba wao nawapenda nyie watu na watu nawapenda nyie watu wangu nabarikiwa sana kuona bado mpo pamoja, Mungu awatunze. Wanasema kwamba yani nimechukia amerudiana, bora mngeachana tu. Wanasema kwamba admired couple. Wanasema magoli yote ya Simba yako hapa. Okay, matangazo ya mambo ya mpira vitu kama vile. Wanasema kwamba tatizo unashindwa kupanda mbegu kwenye shamba hilo, kwa nini usimzalishe huyu mtoto? Na huenda Nandy yeye mwenyewe ndo hataki kuzaa sasa hivi. Unajua kuzaa pia ni maamuzi ya watu wawili. Yaani si unajua kuna zile hujawa tayari kusema kwamba this time nataka nipate mtoto. Inatokea tu for emergency nini, Mungu anasaidia, unapata kibendi hivyo. Kwa hiyo hamjapanga kwa this moment tupate, this time tupate mtoto. Umeona? Inatokea tu moja kwa moja, shangaa mjamzito vitu kama vile. Lakini ndo Nandy na mpenzi wake bado wanafikiria tufanye hiki na hiki, tufanye hiki, tukishakamilisha mambo basi tuna settle vitu tunakaa sawa, alafu tunawana. Unajua zile tunawazana kuzaa. Unasema kwamba tatizo okay, anasema kwamba Nengatronics sio. Wanasema kwamba nice couple jamani, naipenda sana hii, sio poa. Wanasema kwamba Nenga Idrisi akipita hapa utakubali show leo. Wanasema kwamba nice couple woza, asanteni sana wazamini. Wanasema kwamba habari njema, tumeshusha mizigo kutoka bandarini, tutakuja kuangalia kama ni kweli. Wanasema kwamba blessing sana Nengatronics. Wanasema kwamba ex wangu si unaona huku, lakini hata kama ndo dash dash. Wanasema kwamba muda wa mahesabu chagani ndo umekaribia, watu wote kwenda kwenu, Disemba imeshafika. Anasema kaka, itabidi uwe mpore. Anasema kwamba huyo kicheche kaka huyo hata kuweza, hutomweza, atakuja kukuacha. Wasabinasie Nenga wacha masiara, mwakani naja na askofu, hii lazima tufungishe ndoa. Nandy kweni serious basi mfunge ndoa. Huyu hapa DJ Omi Crazy akasema maelekezo mtoto wa Kinondoni, akasema fujo kaka, fujo tu ndo zimetawala hapa. Anasema since day one ndo ulikuwaga by Kwamba since day one ndo ulikuwaga na huyo kumbe Nenga. Aisee, toka 2016 uko vizuri sana kaka, aisee. Big up sana, endelea kuenjoy. Wanasema kwamba mnapendeza kinoma wakali wangu, mnapendeza, mnapendeza sana sana sana. Wanasema kwamba I'm happy for you, Nandy pamoja na Billnass. Uona maoni gani? Uweke comment yako nao, lakini kama ndo mara ya kwanza usisahau kuweka comment yako hapo, like, pia kusubscribe kwenye channel hii ya 2gether Online.